Asante. Kiongozi, la mwisho ambao utakozungumza na Watanzania sasa, mmesharudi huku, lipi ambao utakushia na Watanzania wajipange kwa lipi hasa, sponsors, makampuni mengine ambayo watakufanya kazi na nyinyi hasa, najua mtakuwa na uzoefu wa kutosha pia, share nao Watanzania.
Nafikiri tu ni mambo mengi, ila mwenye mipango mengi sasa zaidi bosi wangu yuko hapa anazungumza zaidi.
Okay, sawa. Kiongozi, habari yako?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tito Shedrack, ni music director katika Disciples Show Choir.
Okay. Sasa tupe mrejesho sasa, ni kipi hasa ambacho watu wakitarajia kutoka Tanzania na malengo ya huko mbeleni baadaye?
Kwanza nali Tanzania kama Tanzania itarajie hii timu, tunatamani pia waifahamu. Ni timu ambayo ni ndogo kwa jina Tanzania, lakini kipindi hichi tumetoka Korea, tuna hamasa kubwa ya kuipromote hii timu katika Tanzania ijulikane zaidi, na tunaamini kuelekea mwishoni mwa mwaka tutafanya kitu kikubwa ambacho kitawakusanya Watanzania pamoja kwa ajili ya timu yetu ya Disciples Show Choir.
Sisi tunashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji, tulipotoka kuzungumza na Disciples Choir ambao wao wametokea Korea. Unaweza kaangalia na magari ambavyo wamependeza, wamekuja na mabegi yao. Safari ilikuwa ni ndefu sana. Pengine hii ina maana gani hasa kwa Watanzania kuona wamekuwa na sehemu kama Korea na nini?
Kama mwanzo nadhani nilizungumza na ndugu yangu Victor, sasa hivi Tanzania tumepata nafasi kubwa sana ya kumpata rais ambaye anatambua pia kazi za wasanii mbalimbali. Hawa wanaimba gospel. Tunaona kina Diamond wanaimba Bongo Flava, nao wamefika kwenye level kubwa. Kwa hiyo kwenye upande wa gospel kuna elimu kubwa tumeipata.
Nikushukuru sana kwa wakati wako.
Nashukuru sana.
Kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, kutoka uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa airport kabisa hapa. Jina langu kutoka Vigala 26 Victor Madaha, ulikuwepo na mimi. I'm out.